Hapo mpaka sasa hana timu. Unamzungumzia nani? Tony Cosano, kwa maana ya Antonio Cosano Santos, ambaye huyu ni Mhispania kama ambavyo nimesema. Kwa hiyo huyu ni kocha ambaye pia anazungumza ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Makocha wengine ambao wanahusika hapo ni anaitwa Francis Atiga. Huyu ni kocha pia ni Mhispania. Sasa huyu ni kocha ambaye Simba wao kama wao ndio ambao wamepeleka ndoano.
Wamemapproach
Wale ambao walituma CV, sio wale ambao Simba wamewafuata bwana tunakuhitaji. Kwa hiyo hapo nimemzungumzia Mohamed Sahil na Antonio ambao mimi naonao ambao ni wale miongoni mwa watu waliowatuma CV.
na Antonio.
Kuna wengine ni Steve Barker ambaye pia wamemapproach South Africa, Stellenbosch naye wamemapproach kutaka kufahamu kuhusiana na taarifa zake za upatikanaji.
Si huyu wa South Africa pale?
Huyu ni kocha ambaye ukiniuliza kocha gani katika hao ambaye anaweza kafaa, kocha katika makocha wote hao, kocha ambaye anaweza kafaa katika makocha hao ambao nimewataja ni Matola. Matola anaweza kuwa ni kocha bora ambaye anaweza kafaa kuifundisha Simba, tofauti na watu ambavyo hawaamini.
Ngoja, Matola huyu ambaye yuko sasa hivi au kuna mwingine?
Sulemani Matola Velon anaweza kawa ni kocha bora ambaye anaweza kusuka Simba. Unajua kwa sababu gani? Kwanza anajua wachezaji, anajua tabia za mazingira ambayo kocha mwingine atakuja kujifunza. Simba sasa hivi inapitia kwenye kipindi kigumu sana.
Kaka Lugano, kwema?
Bwana kwema, ni jambo la kumshukuru Mungu, mimi niko vizuri kabisa. Uhai, afya, vyote vina thamani, yani ambavyo anatupa Mungu. Ndio maana tunasema kuna kitu kinaitwa neema. Kwa hiyo nimepata neema ya kuwa mzima, kwa niko vizuri kabisa.
Bwana, tuanzie hapa. Ligi yetu imesimama kwa maana NBC Premier League. Lakini kabla ya hapo Simba Sports Club hawakuwa na kocha mkuu kwa maana kwamba timu iliachwa kwa Suleiman Matola kama caretaker akiwa tu anakaimu ile nafasi huku akiendelea kutafuta kocha mwingine. Za ndani zinasemaje? Nikasema nimtafute mzee wa Black and White, huenda akanijuza kile ambacho kinaendelea hivi sasa. Ni kocha gani ambaye Simba tayari ameshamlia rada na takwimu zake zipoje? Je, anafaa?
Of course kwa sababu ya mazingira ambayo yako ndani ya Simba, siku hizi karibuni mara baada ya mchezo dhidi ya Azam FC, kuna vikao mfululizo ndani ya Simba, vikao ambavyo vinafululiza vikiwa na mambo mengi sana. Moja kati ya jambo ambalo nazungumzwa ni kuhusiana na kocha, lakini wakati ukimzungumzia kocha kuna masuala ya usuluhisho ndani ya Simba, kunaonekana kuna mgogoro ambao ulitokana na uchaguzi, kutokana na vitu vingine, mtu alitamka mabaya juu ya viongozi wenzie. Kwa kuna vikao ambavyo vinakaliwa, alafu kikao kingine ni kwa ajili ya kuangalia wachezaji ambao watakuja kuongezwa. Kwa Simba pamechangamka, kwa maana kwamba vikao haviishi vikiwa na mambo tofauti tofauti, usuluhishi, kumpata kocha mpya na vitu kama hivyo. Lakini kwa sababu tunazungumzia swala la kocha mpya, bwana, kuna majina mengi ya makocha ambao wanatamkwa ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Yaani mimi nimepewa makocha wanne.
Wanne.
Makocha wanne. Lakini kuna makocha wengi zaidi ya hawa wanne. Wapo makocha ambao ukiachana na Matola ambaye viongozi wengi wanatamani kwamba bakie kuwa kocha mkuu. Lakini viongozi hao wanapima pia uzito wa mashabiki na wanachama, jinsi ambao wao wanataka kuwa waone kama tunaweza, yani kuna uhalisia au kuna lawama baadaye juu ya Matola. Lakini kuna makocha wengine ambao wao wametuma CV. Yani baada ya kusikia tu fulani hayupo, wao wakatuma CV. Simba waangalie uwezekano wa kuona kama anaweza akafaa kwenye hiyo timu. Lakini kuna makocha wengine ambao Simba wenyewe wamewatumia uwezekano wa kuwapata. Hao makocha ni wale ambao wako kwenye vilabu ambao mpaka sasa wanatumika. Kwa hiyo kwa kutumia mawakala wanauliza, bwana kocha fulani anaweza akapatikana tukimhitaji. Kwa hiyo kuna makocha wa aina ngapi nimekwambia? Tatu. Kwa hiyo wote wanasakwa na Simba. Lakini majina ambayo niko nayo sasa hivi huenda ndiyo ambayo yakatokea, kwa sababu nimeambiwa kuna majina mengine yanaendelea kumiminika ninavyozungumza. Inawezekana mpaka dakika mwisho natangaza wakapata solution ya jina moja tu ambalo litahitajika. Kama nilivyosema, Matola anazungumzwa kwamba huenda kabakizwa kwa sababu kuna nguvu kubwa sana ya viongozi. Baadhi wanaamini kwamba kuna makocha wanakuja, Matola na wazidi uwezo, na Matola amejifishajifunza vya kutosha kuiongoza klabu Ya Simba ni kumwamini. Kuna wengine hoja zao zile za mara kwanza zilikuwa kubwa, wengine walirudi kidogo nyuma kutokana na kufungwa na Azam. Pengine Matola angeshinda dhidi ya Azam angepata nguvu zaidi. Kwa hiyo kuna wengine ambao wanasema pamoja na kwamba alifungwa na Azam haiwezi kuwa sababu kwamba eti ndo afai. Ni kocha mzuri, tumwamini, ana vigezo vya kusimama kocha mkuu, tumwachie timu. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya kwanza. Ya pili ni makocha ambao walikuwa kwenye vilabu, sasa hivi hawana vilabu. Hapo kuna mtu anaitwa Mohamed Sahil. Huyo aishaye kuifundisha US Monastir. Akaifundisha ile timu, baadaye akatoka hapo akaenda Afrika, inaitwa Club Africain. Akaenda kufundisha pale, baadaye hana timu. Kwa hiyo yeye yupo tu. Baada ya kuona huku kuna mtu kakurupushwa, kaandika CV, katuma CV yake, jamani mimi napatikana bwana, mimi niko open.
Uwezo nao.
Sababu ninazo na uwezo ninao. Kwa hiyo huyo ni miongoni mwa makocha ambao wanahitajika ndani ya Simba. Yaani ni mtu ambaye hana timu, anasubiria Simba waseme bwana kweli tumekuassess, unaweza ukatufaa. Lakini sio kocha ambaye ana mafanikio ya hivyo, ni kocha ambaye hana mafanikio ya hivyo, lakini kafundisha vilabu ambavyo angalau vina mvuto kidogo. Ukizungumzia US Monastir unafahamu kuna timu za Tanzania isha kucheza naye hapa, lakini pia ukizungumzia Club Africain pia ni klabu kubwa ambayo pia kwa vilabu vya hapa Tanzania vishawahi kucheza nayo, kwa sio kigeni. Lakini kocha mwingine anaitwa Antonio Cosano Santos au unaweza kumuita Tony Cosano. Huyu ni kocha ambaye alipita pale, alipita Petro Atletico de Luanda toka 2010 vilabu vya pale. Kwa akafundisha Atletico de Luanda kwenye hatua ya vijana. Alivyofundisha baadaye wakampandisha 2019 kuwa kocha mkuu. Umeona? Akaenda kuifundisha timu kubwa mara baada ya kutoka kwenye timu hiyo. Huyu jamaa ni Mhispania. Akafundisha baadaye akaja kutimliwa. Na bahati mbaya kwa jamaa ni kwamba alikuja kutimliwa kutoka 2019 2020, 2021 kwa msimu wa pili wakaja kumtimua. Msimu wa kwanza ikiwa ni timu kubwa, Petro Atletico de Luanda haikuchukua ubingwa. Umeelewa? Baada ya kuchukua. Msimu wa pili kwenye ligi ikawa inaongoza. Umeelewa? Ila wakaja kumtimua kwa sababu ya mashindano ya kimataifa. Kwa sababu alicheza na Wydad Casablanca akiwa nyumbani akapasuka 1-0 kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Baadaye akaenda akacheza, alicheza na timu gani? Alicheza na timu gani? Kuna timu alicheza nayo akafungwa ugenini. Horoya, ilikuwa ni Horoya. Akafungwa ugenini 2-0. Hali kawa tete, wakamtimua, akamwambia sepa. Kwa hiyo kocha wakamtimua kaondoka zake. Umeelewa? Hapo namzungumzia nani? Tony Cosano. Sawa. Wakamtimua. Baada ya kumtimua timu ya Maghreb ya Botola pale, kwa maana Morocco.
Morocco, yes.
Morocco, yeah. Wakamhitaji. Nao inaitwa Maghreb Atletico. Nao wakamhitaji, bwana njoo. Pale alikaa miezi miwili tu, wakamsaini. Anaanza tu mchezo wa kwanza kapasuka, mchezo wa pili akapasuka, mchezo wa tatu amecheza, wakaambia bwana inatosha, kwa sababu akatoka sare, wakaambia inatosha. Kwa hiyo akaondoka hapo, mpaka sasa hana timu. Unamzungumzia nani? Tony Cosano, kwa maana ya Antonio Cosano Santos, ambaye huyu ni Mhispania kama ambavyo nimesema. Kwa hiyo huyu ni kocha ambaye pia anazungumza ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, anaweza kuwa sehemu ya watu ambao wako pale. Huyu naye ni wale ambao walituma CV, sio wale ambao Simba amewafuata bwana tunakuhitaji. Kwa hiyo hapo nimemzungumzia Mohamed Sahil Na Antonio ambao mimi naonao ambao ni wale miongoni mwa watu waliowatuma CV. Kuna wengine ambao bado naendelea kuwasaka, tuendelee kufahamu mpaka ambapo tutakuja kupata taarifa rasmi ni nani ambaye kati ya hawa wanapitishwa, lakini haya ni majina ambayo yanazungumzwa ndani. Kwa hiyo hao ni makocha ambao pia hawana timu, licha kwamba walifurushwa, lakini hawana timu. Rekodi zao ndo hizo ambazo sio nzuri, na uzuri wake ndo huu ambao upo. Ukifundisha timu kubwa kama Atletico de Luanda hujachukua ubingwa, maana yake inaonekana kama ulifeli. Kwa hiyo kwa namna moja alifeli na akafukuzwa, lakini kwa Kosano ilikuwa ni kwa sababu ya ligi ya mabingwa, lakini wakati anafukuzwa kwenye ligi kuu alikuwa anaendelea vizuri. Makocha wengine ambao wanahusika hapo ni anaitwa Francis Atiga. Huyu ni kocha pia ni Mhispania. Sasa huyu ni kocha ambaye Simba wao kama wao ndio ambao wamepeleka ndoano.
Wamemapproach moja kwa moja.
Huyu kocha ndo anaifundisha Petro Atletico de Luanda kwa sasa.
Huyu aliyowafunga juzi.
Aliyofunga juzi hapa ndiye ambaye Simba kwa tetesi zilizopata wameenda kumrequest. Unajua ni kawaida ya timu zetu za Kitanzania, timu ukiifunga tu, hata mchezaji ukiifunga tu wanakutafuta mwenyewe, bwana tunakutaka mwenyewe, sisi ulitufunga, njoo sisi sasa ukatufungie wengine.
Tunataka ufungie wengine.
Si umeelewa? Kwa hiyo wamemfuata yule ambaye hapa aliwafunga Simba 1-0 kwa Mkapa. Utakuwa unakumbuka hata Pantev, Dimitar Pantev naye aliwasumbua sana Simba, na Simba akamtafuta akasema tunakutaka mwenyewe, si umetusumbua, tunataka kuonyeshe pale Jangwa Msimbazi kwamba sisi ni wewe ni kocha bora. Kwa hiyo wamerudi kwa France Atiga ambaye huyo ni Mfaransa, huyo ni Mhispania, sio Mfaransa. Huyo ni Mhispania ambaye naye amechukua mwezi wa tano mwaka huu amechukua timu. Manake mara baada ya ligi kumalizika tu Atletico de Luanda wakasema tunahitaji kocha. Kwa wakaenda kumchukua Francis Atiga ili awe kocha mkuu. Kwa ana michezo pia michache ya kuifundisha ile klabu. Yeah, kwa hiyo mpaka sasa ushawishi mkubwa uko kwa mawakala wa Atiga ili waweze kumruhusu kuondoka. Yaani manake wakashawishi klabu yake wavunje mkataba then wajiunge na Simba.
Na huyu ndo
Hapo ndo papagumu. Huyo ndo kocha ambaye Simba wenyewe wamemface.
na yuko mwenyewe yani mpaka hivi sasa ambao wamemapproach moja kwa moja.
Waliomapproach mwingine, unajua wanajaribu kuangalia uwezekano. Unajua approach ya kikocha, kumtaka kocha wanaangalia uwezekano. Alafu ile milango kiambia kuna uwezekano ndo inaendelea kwa majadiliano ndani ya uongozi. Mwingine ni Steve Barker ambaye pia wamemapproach South Africa, Stellenbosch, naye wamemapproach kutaka kufahamu kuhusiana na taarifa zake za upatikanaji.
Si huyu wa South Africa pale?
Huyu ni kocha ambaye ni kocha wa muda mrefu sana pale Stellenbosch toka 2017 mpaka sasa.
Kitambo kweli.
Na mpaka sasa ana rekodi ya kuwa na michezo 300 akifundisha Stellenbosch. Ni miongoni mwa makocha duniani unaweza kusema ambao wamedumu kwa muda mrefu kwenye klabu moja. Ukiachana na kocha wa Atletico de Madrid.
Yes.
Umenielewa?
Simeone.
Simeone ambaye amekaa muda mrefu. Naye huyu ni miongoni mwa makocha ambao wamekaa muda mrefu duniani. Sasa yeye ni kwa Afrika, sidhani kama kuna mtu amefikisha mechi kama hizo. Na hiyo ni kwa sababu timu ya Stellenbosch haina nini? Wanasema haina pressure kubwa sana.
Kubwa ile
Kwa hiyo mafanikio aliyopata bado naona kabisa kama amefanikiwa zaidi. Lakini ingekuwa klabu nyingine, kuna kipindi ime struggle, kuna kipindi imekuwa hivi, pengine wangekuwa wameshamtimua. Kwa hiyo mpaka dakika hii Steven Barker pia anazungumzwa ndani ya klabu ya Simba. Lakini kubwa zaidi ni kwa kocha wa sasa hivi wa Petro de Luanda ambaye nadhani ndio inawezekana ikawa ni kuna nguvu zaidi kwa sababu current ni kocha ambaye anaendelea kuwa kocha wa klabu hiyo na kaifunga Simba.
inawekwa hapo.
Kwa hiyo kuifunga Simba na hali ilivyo sasa hivi ndani ya Simba, wanahisi kama ni kocha ambaye anaweza kawafaa kwa sababu kwa muda mfupi tu kaweza kufanya vizuri ndani ya Atletico de Luanda. Kwa hiyo kuna vikao vingi ambavyo vinafanyika ndani ya Simba, kuna michakato mingi wanajiridhisha Simba kocha wa aina gani ambaye anaweza katufaa na vitu kama hivyo.
Lakini kama ndo hivyo sasa nataka tukae hapo hapo kwa kocha wa Petro de Luanda. Simba walimchukua mwamba Dimitar Pantev kutoka Gaborone. Ni mara baada ya kuwaonyesha mchezo mgumu katika hatua zile za awali za mashindano ya klabu bingwa. Wamemleta, ameshindwa kufanya vizuri Na wanarudia tena kitu kile kile. Mbona kama approach ni ile ile ambayo mwanzo walifeli?
Of course vinaweza kama vinafanana, lakini kuna utofauti mkubwa. Utofauti ni masuala mazima ya uzoefu. Mimi binafsi tutakuwa nakumbuka nishaye kumkosoa Dimitar Pantev kwamba ana uzoefu kwenye mashindano ya kimataifa, umenielewa? Sasa huyu angalau hata kimataifa kacheza baadhi ya mechi na akacheza na Simba wenyewe na baadhi ya mechi pia kacheza, umenielewa? Wamecheza na Esperance de Tunis ambao wako kundi moja na Simba, umeelewa? Maana yake pia kuna vitu tayari anavyo, maana yake hawamchukui kama alivyomchukua Pantev. Si unanisoma? Kwa hiyo ni kocha ambaye of course unaweza kusema hana uzoefu mkubwa kuingia robo finali, lakini kashaanza kuonyesha njia ambazo wanaamini Simba wakimchukua wanaweza kaanzisha safari kuanzia pale pale. Simba kumtaka kocha ambaye yuko kwenye kundi moja sio mara ya kwanza. Washai kumtakaga kocha wa ASEC Mimosas.
Yule mwenye marasta yule.
Washai kumtaka yule kocha wakati akiwa kwenye kundi moja, yule kocha yeye alikataa, akasema haiwezekani. Sasa inategemeana na hekima ambayo kocha mwenyewe France Atiga atakubali kwamba hivi tu kwenye kundi moja mkinichukua yani dunia itanionaje? Ninaisaliti timu ambayo mimi imeniamini, maana yake nitakuwa siaminiki. Inawezekana hiyo ikawa ngumu kwa sababu kama kiubinadamu mko kwenye kundi moja alafu anakuchukua, maana yake anataka hii timu uliyokuwa nayo ifedheheshwe au ishushwe nguvu. Sasa kwa mazingira hayo inawezekana ikateka hisia kubwa kwa watu, ikaonekana kocha ni msaliti. Kwa hiyo bado ndani ya Simba kuna vikao wakati wanapokea CV nyingi waangalie ni kocha gani ambaye anaweza kafaa, kwa sababu sio kocha wote ambaye anafundisha klabu kubwa anaweza akafiti ndani ya Simba. Pia unaangalia mifumo, mfumo anaotumia ni mfumo wa aina gani? Je, wachezaji wetu wanaweza kuendana naye? Experience yake kwenye mashindano makubwa. Sio anafika kwenye mashindano makubwa anaanza kushangaa kama kina Dimitar Pantev amefika pale akakutana za uso. Huenda kama angekuwa na uzoefu angejua jinsi ya kukabiliana na mazingira ya timu inapoingia katika mazingira kama hayo. Kwa hiyo Simba nadhani wako makini sana, lakini huku wakiendelea kukaa pamoja kumfikiria Matola namna gani ambavyo anaweza kampa hiyo timu. Nilikuwa najaribu nimwangalia kocha Antonio Cosano wa ambaye dakika ya mwisho nimekwambia pale Magrebu alikuwa kocha ndani ya miezi miwili. Nilikuwa najaribu kumwangalia kwamba alikuwa experience ya soka la Afrika kwa muda fulani, akacheza timu fulani akapoteza. Alipoenda Magrebu ambayo sasa ilikuwa ishiriki mashindano ya kimataifa, lakini kwenye ligi akaanza vibaya. Kwa hiyo ukianza kuangalia yale mazingira ambayo amekutana nayo na unamfikiri kama ni kocha ambaye hawezi kuwepo ndani ya Simba useme akaisaidia kwa sababu alisha kufanya vibaya. Lakini yote katika yote lazima uangalie pia na mifumo. Kwa upande wa Simba uangalie mifumo ambayo makocha haya wanafundisha. Je, ufundishaji wake ukoje? Muda mwingine unaweza ukabahatisha tu ukajikuta kocha kaingia kwenye mfumo na akafanya vizuri. Mimi binafsi ukiniuliza kocha gani katika hawa ambaye anaweza kafaa, kocha katika makocha wote hao, kocha ambaye anaweza kafaa katika makocha hao ambao nimewataja ni Matola. Matola anaweza kawa ni kocha bora ambaye anaweza kafaa kuifundisha Simba, tofauti na watu ambavyo hawaamini.
Ngoja, Matola huyu ambaye yuko sasa hivi au kuna mwingine?
Suleimani Matola Velon anaweza kawa ni kocha bora ambaye anaweza kusuka Simba. Unajua kwa sababu gani? Kwanza anajua wachezaji, anajua tabia za mazingira ambayo kocha mwingine atakuja kujifunza. Simba sasa hivi inapitia kwenye kipindi kigumu sana. Simba ambao unaiona ilifanya vizuri kutoka 2016 mpaka 2021, sawa? Ni Simba ambayo ilitengenezwa na kocha kutoka Uganda aitwa Jackson Mayanja. Jackson Mayanja alipitia kwenye mikono ya makocha kama Omog, alipitia kwa Dan Kerry, sawa? Alipita huko. Sasa wakati anapita kwenye, kuna kipindi alivyoondoka Omog, sawa? Yule kocha wakamwachia timu kama caretaker. Ile timu akaisuka. Nakumbuka ilikuwa mashindano kama sio Mapinduzi au Kagame. Yale mashindano akaenda kutengeza mifumo ya wachezaji kutumia ma fullback vizuri, si nini. Ndio Simba ikaanza kukliki kuanzia kwa Jackson Mayanja. Tatizo ni kwamba weusi huwa hawapewi heshima. Lakini baadaye alivyokuja kocha mwingine alikuwa Dan Kerry, alivyokuja akamchukia Yani kaita mgogoro kwa sababu ya mtangulizi wake walikuwa na mahusiano na Kerry katika maneno, akamwambia kwamba huyu kocha sio mtu mzuri, ndio kasababisha mimi nikaondoka. Umeelewa? Kukawa kuna mvutano, lakini ni hatuwezi kuacha. Watu wengi hawajui hii issue kwamba Simba iliyokuwa bora tunakutana na kina Emmanuel Okwi, kina nani, kina Kagere, si wanaingia kwenye mfumo, kina Ataswi, kina nani, wanakuwa wachezaji bora. Kuna mtu ambaye alitengeneza kuwa ubora huo, ni mtu ambaye alikaa kwa muda mfupi tu kwa sababu alikuwa anafahamu, kawaambia wachezaji na vitu vyote kafanyika. Alikuwa ni Jackson Mayanja. Sasa Suleiman Matola huyu ambaye namzungumza Veron, anawezekana akawa na dawa ya kuisaidia Simba ikawa bora. Tunaona hata mchezo dhidi ya Azam alicheza vizuri chini ya Matola. Hata michezo mingine wanacheza vizuri wachezaji dhidi ya Matola. Tukatai anawezekana mapungufu, lakini mwanzo wa kuijenga Simba, kwa sababu akija kocha mwingine atakuwa na pressure ya kutaka matokeo. Umeelewa? Atakuwa na pressure ya kumtumia mchezaji huyu na yule na yule, aonekana na mifumo vyote unakuja kufeli. Lakini ukija ukimtumia Matola akujengee timu hata miezi 6, then kocha akija atakutana na timu ambayo tayari naenda. Nakwambia mambo atakuwa mazuri sana. Mimi naamini kwa upande wa Suleiman Matola inawezekana akaisaidia Simba hasa kwa sasa hivi, kwa sababu kocha akija huyu mpya timu haitaenda pre-season unajua. Ina muda mfupi sana. Natakiwa tu wale waliopo watengenezee combination nzuri, bwana ongeza hiki, punguza hiki, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, mwisho siku timu iwe bora.
Shukrani sana ndugu.
Bwana.